Katika yote ambayo ameyazungumza na kusema kwamba mwanamke anapopata nafasi anatakiwa aitumie vizuri na asijisahau kama ni mama fulani mama fulani. Lakini vile vile kupitia nafasi hii ningependa kumshukuru tena mheshimiwa kwa watu wote wanaoisikiliza Leo Tena, ni mmoja kati ya msikilizaji wetu. Mwaka 2016 mwezi wa 8 kulikuja heka heka kwenye Leo Tena ya mtoto mwenye umri wa miaka 5 kulawitiwa, na baada ya tatizo lile kumkuta yule mama alienda hospitali, kwa sababu tulikuwa tunapewa elimu kwamba mtoto akibakwa wahi hospitali, usimfanyie chochote ili usipoteze ushahidi. Kwa yule mtoto alikuja kwenye Leo Tena akasema kwamba nilienda hospitali, lakini nilivyoenda hospitali nilikaa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 foleni, na ilipofika zamu yangu nikawa sina 30,000 kwa ajili ya vipimo. Ni moja kati ya jambo ambalo binafsi linigusa sana, nikamtafuta mheshimiwa na akasema kwa kuwa mimi ndio waziri mwenye dhamana hii, sitaki kuchelewa, nitakuja hapo hapo kwenye Leo Tena. Na kesho yake alikuja kwenye Leo Tena na kuweza kutoa tamko kwa Tanzania nzima, itakapotokea bahati mbaya mtoto amefanyiwa kitendo hicho, basi kwa Tanzania nzima hakuna kuchajiwa chochote katika swala la matibabu, na alilizungumza katika Leo Tena. Tunaomba tumshukuru
Hongera sana.
Na nataka kurudia kusisitiza hivyo kwa waganga wakuu wa mikoa yote.
sana. Ndio.
Matibabu, huduma za mtoto aliyefanyiwa vitendo vya kikatili ikiwemo mwanamke ni bure, asichajiwe hata shilingi moja. Lakini pia nitoe rai, nilitukuta kwa sababu kuna madaktari wengine wakiitwa kutoa ushahidi wanasema usumbufu, kwa hiyo kesi zinaishia hivi hivi.
Chini.
Kwa hiyo madaktari, ni wajibu wenu kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya kazi zenu. Pale ambapo mtoto amebakwa na umemuona unatakiwa kwenda kutoa taarifa, nenda katoe taarifa.
Asante sana.
Husna, nakushukuru kwa kunikumbusha kwenye hilo.
Asante sana.
Asante. Sasa kabla hujaondoka Mheshimiwa Waziri, naomba nimkaribishe tena mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group Bwana Ruge Mutahaba.
Naomba Mheshimiwa Waziri ni kuongezee cha kuondoka nacho wakati unakwenda kukaa. Naomba niseme kwa Watanzania wote wanaonitazama na waliopo humu ndani, sisi kama Clouds Media Group tumeona hatuwezi kumuita Mheshimiwa Waziri hapa kama mgeni rasmi atusaidie kutoa tuzo nyingi tu za heshima za Malkia wa Nguvu, lakini lazima tukubali wote kwa ndani kwamba kama kuna mtu aliyefanya kazi ya kupambana na mazingira, kupambana na kukomesha vifo vya mama na watoto, si ndio? Lakini vile vile kuwa front kwenye upambanaji wa watendaji ambao ndio sisi tunataka. Tunaposema kuwa front kwenye upambanaji, tunamaanisha kusikia jambo kuamkia kesho redioni, kusikia jambo kwenda sehemu fulani, kama mheshimiwa hapa juzi juzi ulivyofanya hapa shughuli yako na mheshimiwa wetu, shughuli zenu mnazifanya vizuri pia. Naomba kwa heshima na taadhima kutoka Clouds tutukupe pia tuzo ya Malkia wa Nguvu. Najua huifahamu, lakini naomba tukupe.
Mambo ni hatari sana.
Kwa hiyo naomba hii haikupangwa kabisa na najua tuliiweka kama surprise. Naomba nimuite kutoka Clouds kwa sababu imetoka Clouds, Bwana Kitoi. Naomba Kitoi akiongozana na watu wawili watatu kutoka Clouds itasaidia sana kuleta sura ya kwamba hii imetoka Clouds.
Makofi mengi sana kwa Kitoi jamani.
Rose Nyanje, Masudi Kipanya, hapa nikiwakilisha idara ya masoko na idara ya watangazaji.
Rosie. Pongezi sana.
Naomba ukabidhi tuzo. Bwana Eli Kimbilio Kitoi ndio mkuu wa rasilimali watu, lakini pia kitengo kipya. Sogea hapa Kitoi. Naomba muongozane na Masudi na Rose na Bwana Sebastian Maganga, muhimu sana hii. Hii tuzo inatoka Clouds kwa mpambanaji.
Asante. Mara baada ya kutolewa kwa tuzo hiyo, niseme tu kwamba bado tuzo zingine zinaendelea kutolewa. Kuna takriban kategori 7 ambazo bado hazijatolewa na zinakwenda kutolewa hivi punde. Kwa hiyo bado utoaji wa tuzo unaendelea.